Tumeanza kwa kusema kwamba tumekusanyika kumwadhimisha Mwenyezi Mungu. Tunaadhimisha ukuhani ambao Bwana wetu Yesu Kristo kuhani mkuu alituachia sisi wanadamu. Ni ukuhani huu ambao umekuja kwa sababu mwanadamu sasa yuko katika mahangaiko, alishapoteza asili yake aliyokuwa nayo tangu mwanzo kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Mwanadamu ambaye alipendeza, alifurahia, akaishi katika ile bustani ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa amemweka, akachafua yeye mwenyewe, akavuruga, na Mwenyezi Mungu akamfukuza. Kwa ukarimu wake yeye ameshuka, yuko kati yetu, Emanueli, Mungu pamoja nasi, ili asili ile ya mwanzo irudi, na kweli tumerudishiwa na yeye kwa ubatizo. Kwa kubatizwa tumependeza, na ndio sababu kila tunapobatizwa lazima tuoshwe, tupakwe mafuta, lakini tuvae nguo nyeupe. Ni wana wapendwa wa Mwenyezi Mungu tunaopendezwa, tunapendeza kwake. Lakini kwa sababu mwanadamu ni kigeugeu, aweza kuharibikiwa wakati wowote, Kristo kuhani wetu mkuu anasimika, anaweka katika kanisa lake daraja takatifu, na hilo ndilo tunaloadhimisha siku ya leo. Ni yale yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema daima kwamba nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao. Tunapoadhimisha na mbele yetu yuko huyu shemasi, bila shaka huyu ndiye mteule wa Mwenyezi Mungu ampendezaye yeye Mwenyezi Mungu kwa maarifa na fahamu. Maneno haya shemasi ni mazuri kuyatamka, lakini pengine yanaweza akawa ni magumu kweli kuyaishi. Umtumikie Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako zote. Katika somo la Injili tulilosikia, Mathayo sura ya 12 mstari wa 14 na kuendelea, Bwana wetu Yesu Kristo anakataliwa na jamii aliyokuwa akiishi nayo, na wanaomkataa kimsingi sio wote, ni wale viongozi, wale watawala, watawala wa imani na watawala wa watu. Na hayo yanakuja baada ya yeye Kristo kumponya mtu aliyepooza. Bwana Yesu amemponya yule mtu aliyepooza. Hili likawa ni chukizo kubwa kweli kwa viongozi wa dini wa nyakati hizo, Mafarisayo. Lakini pia ukisoma maelezo hayo hayo katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea, hawakuwa Mafarisayo tu waliomchukia kwa sababu yeye amefanya kazi, ameonyesha upendo wa Mwenyezi Mungu, amemponya mgonjwa aliyepooza. Hawakuwa tu Mafarisayo, walikuwa hata wale Maherode, ukoo wa watawala, watawala wa nchi ile. Wote hao wakapanga sasa kumwangamiza Kristo.
Mwinda ulimwengu mkuu. Hayo ndiyo pengine utayaona hata kama sio kwako wewe shemasi, pengine hata kwa yeyote yule. Ukisema ukweli, ukakemea rushwa, ukakemea uovu, ukakemea dhambi, ukawa mkweli, utawindwa wewe. Lakini itakuwa ni mbaya zaidi kama wewe, kama walivyofanya Mafarisayo waliokuwa viongozi wa dini, na wewe ukawinda wanaotenda wema, kwa sababu tu hapa na pale wamekueleza kidogo, pale na pale wamesema kitu fulani, wamesikitika, wamenung'unika, wewe unaanza kuwawinda. Umegeuka kuwa Farisayo. Ni kiongozi wa dini ambaye haridhishwi na uadilifu, haridhishwi na upendo, haridhishwi na haki. Mafarisayo walifanya hivyo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni somo la Injili. Yesu kwa kujua mipango yao hakutaka kuwa kama wao. Kristo angependa kuwa kama wao, yeye mwana wa Mungu, mfalme wa Wayahudi, angetumia nguvu alizonazo kuhangaika nao watu hao, kupambana nao. Yesu hakufanya hivyo. Kama wao walivyobeba mabango wamwangamize, walivyobeba silaha wampige, yeye hakuonyesha wanaharakati, hakutaka kuonyesha kwamba na yeye anaweza. Mwanadamu utaonyesha, utaandamana, utapiga kelele. Kristo hakufanya hivyo. Yeye sio mpigania uhuru, kwa maana hiyo ya kupigania haki na uhuru tulionayo leo katika jamii na katika ulimwengu wa leo. Watu wanapigania haki, wakina mama wanapigania haki, wawe kama sijui watu gani, sijui wanaume au mashoga wanapigania haki, sijui na wao sijui iweje, wanapigania haki. Kristo sio mwanaharakati, hakuja huku kupigania uhuru wa kiulimwengu, uhuru wa kutaka kuwa mkubwa, uhuru wa kutambua, waseme kama kweli huyu. Hapana. Yesu katika Injili wanasema alienda pembeni, alienda pembeni na akawaambia, msiwaambie hiki nilichofanya. Anazuia umaarufu wa kidunia. Sisi tunaupenda umaarufu, penda sana kushangiliwa, wakikubeba wakasukuma na gari lako, pigiwa makofi sana. Wanadamu vichwa vinavimba. Yesu hataki hayo, na wewe usipende hayo shemasi. Yeye alienda pembeni, lakini akaendelea kufanya kazi ya Baba yake wa mbinguni. Akaenda pembeni, akawaepa hao, lakini akaendelea kuponya wagonjwa, akaendelea kufundisha. Hata wewe pasipo kusababisha, sijui nitumie neno gani, kusipo kusababisha attention ya watu ya ajabu ajabu, wewe hupaswi kukimbia wajibu wako wa kueneza neno la Mungu. Na kutokukimbia wajibu wako haina maana kwamba sasa kwa sababu wamekukataza unaenda tena unaanzisha jukwaa jingine pale unapambana nao.
Wewe wajibu wako ni kuhubiri neno la Mungu. Yesu akawaponya wagonjwa na umati mkubwa wa watu wakaendelea kumfuata. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayekufanya kuhani leo akusaidie, akupe huo ujasiri wa kuweza kusimama kama Kristo. Usiogope vitisho, usiogope kumkiri Kristo, lakini vile vile na wewe usiwe tishio kwa imani, tishio kwa wale unaowaongoza, bali daima waonyeshe